Sura ile ya 6 na mstari wa 6 hadi wa 9. Haleluya. Usichoke kutenda mema, kwa maana utavuna kwa wakati wake. Wagalatia 6:6-9 utasoma. Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Mstari wa 9 na wa 10, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, watu wote mema, watu wote mema, hasa jamaa ya waaminio. Kituo kikubwa.
Amen.
Hapa Biblia inaeleza juu ya kutenda wema. Mwanafunzi amshirikishe mkufunzi katika mambo mema yote. Amshirikishe. Kwanza hii ni sentensi kubwa, alafu ina kituo kikubwa. Maana yake haiendelei, inajitegemea. Sentensi inajitegemea. Nani mwanafunzi? Oh. Sasa mwanafunzi amshirikishe mkufunzi katika mambo mema yote. Alipokuwa anazungumza hivi, bila shaka aliona kwamba mkufunzi huwa anashirikisha tu mambo mabaya mabaya siku zote. Mchungaji huku hali mbaya, mchungaji huku najisikia kufa kufa, ndio yaliyojaa kwa mchungaji. Huyu mwandishi akasema yasiwe hayo tu, na mema nayo ashirikishwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama umepata baraka fulani, mshirikishe mkufunzi wako. Umepata neema fulani, mshirikishe mkufunzi wako. Mungu amekufungulia, umefungulia jambo fulani jema, mshirikishe. Bwana Yesu asifiwe. Wanawapenda, nimekuwa nikiwapenda sana wale watumishi wanao mchungaji. Najua Mungu amenibariki saizi. Nina kachombo ka kutembelea hapo, uje ukabariki kaweke mikono. Nasema sawa, hilo liko sawa.
Amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Maana ni baraka mshirikishe mkufunzi ili aweke mikono yake juu ya kile chombo kiendelee kutembea barabarani katika mkono wa Bwana, kiende sawa. Haleluya. Mwingine akasema, mchungaji, nimejenga nyumba, naomba uje uweke baraka. Akasema hilo sawa, limekaa sawa sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ukajua huenda kufika kuweka mkono hapo na mapepo yalikuwa yamechimbiwa kwenye makaburi yaliyoko chini pale nayo yanafurumuka. Lakini zaidi tena anaeleza juu ya kuwatendea mema watu wengine, kwamba kadri unavyotenda mema mbele za watu, lakini unamtendea Mungu aliye hai. Anasema utavuna kwa wakati wake usipozimia moyo. Mungu huwa anaweka kumbukumbu nzuri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Esther sura ile ya 9 kulikuwa na mtu anaitwa Mordekai. Kuna siku akakuta kuna janga, watu wanataka kupindua serikali ya mheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 10, na yeye akiwa ni mmojawapo wa wafanyakazi wa ikulu ile, akasikia njaa, wanataka aondoke. Mordekai akalidai, akasema haya siwezi kuyaachia hivi, wanaweza kuleta madhara haya kwa mfalme wangu. Akapeleka taarifa kwa mkuu wa nchi, akamwambia, mzee, jihadhari, kuna moja mbili tatu, kuna watu wamenia kabisa kukumaliza, kwa hiyo jihadhari. Taarifa zikaenda zikafanyia upelelezi, wakakuta ni kweli, wakakamatwa, wakahukumiwa walivyohukumiwa. Yaani unaweza kuwa unatenda wema katika vitu ambavyo ni akiba, wema.
Siku ya siku yule mfalme akaoteshwa ndoto, usingizi umempaa, anakumbuka kuna siku moja mtu mmoja alinipa taarifa kwamba nilikuwa nipinduliwe serikali yangu. Huyu mtu nakumbuka kama sijampa shukrani yoyote huyu mtu, lakini uelewe hakuwa yeye mfalme, alikuwa ni Mungu kupitia mfalme, ili ya kwamba huyu wema wake ukumbukwe.
Amina.
Akawaita wale wafanyakazi wake, akawaambia, nakumbuka kuna wakati fulani kuna watu walitaka kupindua serikali yako. Wakasema ni kweli. Kuna mtu alihusika pale kunipa taarifa. Akasema ndio. Alitendewa nini? Hakuna bwana, hakuna alichotendewa, hakuna. Haiwezekani. We nani? Nani yuko kuuani? Wakasema yuko mtu mmoja Haman, yuko huko uani kule, na yeye tayari ana limti la kumtundikia Mordekai, yule yule ambaye anatakiwa kupewa mema. Yeye amedhamiria kumtundika na kumaliza, maana hampendi. Ehe, bwana Haman, unaonaje? Ni kitu gani ambacho mfalme aweza kumpa yule ampendaye? Hapa mfalme atakuwa ni anasema kiani, bila shaka. Oh, yani ilitakiwa akaweka mambo makubwa, nawe chini ya mfalme, apandishwe kwenye farasi kama mfalme, atembezwe, apigiwe makofi, ashangiliwe kama mfalme, alafu avikwe mavazi kama ya kifalme. Wakasema sawa. Unamwona huyu anaitwa nani huyu? Sema anaitwa Mordekai. Kafanye hivyo lisipungue jambo katika yale uliyoyasema. Ikawa kilio. Oh, nimekwisha. Maana yake anamtangaza mtu ambaye anamtangaza atakuwa juu yake. Aliyetaka kutundikwa ndio atakuwa juu yake. Kwa Haman ni kilio, ndani ya moyo wa Mordekai anashangilia, japokuwa hakuonyesha wazi, lakini Mungu ndani yake alikuwa anasema asante Mungu kunikumbuka, asante Mungu kunikumbuka, asante Mungu kunikumbuka. Yule bwana kwa sababu ni neno la mfalme hakuweza kujizuia, akafanya kama ilivyotakiwa. Alafu yeye mwenyewe ndio anazunguka, ametangulia mbele. Mungu akalipiza kisasi na wakapewa taarifa, mfalme huyu uliyemwambia kwamba apandishwe ngazi na apigiwe vigelegele na shangwe, Hamani ndiye alitaka kumtundikia mti, ndio huu hapa ulikuwa umeandaliwa kwa ajili ya Mordekai, ndio huu mti. Ha! Ndicho alichofanya. Mti huu mtundike yeye mwenyewe. Lakini ulikuwa ni wema aliyofanya nani? Mordekai. Usione ni kitu kigumu kutenda wema. Mungu huwa anakumbuka. Unapomtendea mtu wema ni sawa unamtendea Mungu. Ile kumbukumbu inabaki katika kitabu chake, na unaweza ukawa unaomba alafu Mungu akauliza, hivi kuna kumbukumbu gani ndani yake? Kuna kumbukumbu yoyote? Sema. Malaika anasema ipo. Ehe. Aliwahi kuwatembelea wale waliokuwa hospitali kule. Aliwahi kutembelea siku moja akawagawia gawia sabuni na nini. Siku ile alifanya matendo mema. Kingine aliwahi kuwatembelea wale yatima akawapa hiki na ndio. Nyingine aliwapa wajane hiki na hiki na hiki. Anastahili. Malaika shuka kamjalie mema yake apokee matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtavuna kwa wakati wake msipozimia mioyo. Mungu anayo kumbukumbu. Utavuna kwa wakati wako usipozimia moyo. Anasema tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake. Sasa kwa kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu mema, Bwana atakuwa amekuona umefanya jambo linalopasa kupitia maandiko yake. Jina la Bwana libarikiwe. Tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho, lakini tusichoke kutenda mema. Naomba usimame.